Nam, asante na karibu sana. Leo ni kusogezee taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, kutoka jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kuvunja nyumba na kuiba fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 105, na mmiliki wa nyumba hiyo bwana ni raia wa China anaitwa Xue Huaxion ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Huaren iliyopo Salasala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Mathias Charles Joakim mwenye umri wa miaka 24, huyu ni mkazi wa Salasala Kinondoni, na Kassim Abdallah mwenye umri wa miaka 30, huyu ni mkazi wa Tegeta. Sasa mimi ninaye hapa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, yeye anatujuza zaidi kuhusiana na hili sakata, na kubwa zaidi kamanda aligusia kwa kuweza kusema kuwa baada ya wao kuweza kufanya upelelezi wa kina na mahojiano ya watuhumiwa hao walikutwa na fedha bwana taslim shilingi milioni 82 pamoja na dola za Marekani 267 ambazo ni sehemu ya fedha zilizoibiwa. Huyu hapa Kamanda Jumanne Muliro.
Mwezi Julai tarehe 27, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam liliwakamata watuhumiwa wawili ambao walifahamika kwa majina ya Mathias Charles Joakim maarufu kama Chigila. Huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Salasala Kinondoni. Yeye alikamatwa akiwa pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Kassim Abdallah au maarufu kama Kipae mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Tegeta. Hawa walituhumiwa kujihusisha na makosa ya uvunjaji, lakini kwa siku hiyo walituhumiwa kufanya kosa la uvunjaji kwenye nyumba ya mtu aliyefahamika kwa jina la Zung Hwanso ambaye ni Mchina, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni iliyofahamika kwa jina la Huaren ambayo ipo Salasala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa walidaiwa kuiba pesa zaidi ya shilingi milioni 105. Na mara baada ya tukio hili walitoweka kwa maana ya kwenda maeneo tofauti tofauti, na jeshi la polisi kuendelea na ufuatiliaji, na hatimaye walikamatwa wakahojiwa kwa kina na baadaye wakaweza kukiri na kuonyesha maeneo ambayo walikuwa wameziweka pesa hizo. Pesa taslimu zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 80 zilipatikana, na zingine tayari walikuwa wameshaziweka kwenye simu zao, na zingine walikuwa wameshafanyia manunuzi ya vitu mbalimbali vikiwemo viwanja na kufyatua matofali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwamba uhalifu haulipi. Narudia, uhalifu haulipi. Kwa hiyo jeshi limefanikiwa kuzipata hizo pesa shilingi milioni 82 na dola za Kimarekani 267. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Katika hatua nyingine, polisi tarehe 8 mwezi Agosti maeneo ya Tabata ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao watuhumiwa hawa inadaiwa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuhamasisha watu kufanya wizi wa pikipiki na wao kuzipokea na baadaye kuziuza katika maeneo mengine tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na nje Ya mkoa wa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa ambao walikamatwa walifahamika kwa majina ya Hamadi Mohamed Kamea au maarufu kama Mpemba, huyu ana umri wa miaka 49, mkazi wa Kigogo, na mwingine alifahamika kwa jina la Abdul Ramadhani maarufu kama Ali mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkazi wa eneo la Yombo. Hatua ya awali, wamekutwa na pikipiki mbili wakiwa kwenye harakati ya kuziuza na upelelezi zaidi unaendelea, na jeshi la polisi la Kanda Maalum ya Dar es Salaam lina hakika watu wote ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa pikipiki au kuwanyang'anya vijana wa bodaboda pikipiki au kuwajeruhi na baadaye kuwepo kikundi cha watu ambao wanazinunua kwa bei rahisi na wao kuziuza tena kwa bei rahisi. Biashara hiyo itawapa matata, biashara hiyo itawapa matatizo makubwa, na hawa waliokamatwa itakuwa ni mfano katika kuwashughulikia, na tutahakikisha mifumo ya kisheria inafanya kazi ili iwe sehemu ya onyo kwa kutumia mifumo ya kisheria kwamba biashara hiyo hailipi.